Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
الحمد لله.
ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيكم.
Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza.
Baada ya kufikiria kwamba hawa watoto ambao wangaliki wadogo, namna tutakavyowatupilia wanaweza wakakua, alafu wakakuwa chini ya kuyaacha maadili ya Uislamu. Tukaona kwa kuwa bado wangali wadogo, ni nafasi ya kuwakusanya. Tukachukua nyumba kama hii hapa na tunailipa, lakini kila mwisho wa mwezi, ili mradi tu watoto tuhakikishe kwamba wameisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa katika hilo Al-Huda, moja katika washauri wetu wakubwa sana ni Sheikh Bizimana Zubair. Tuko naye kwa muda mrefu sana sana sana, na Mungu amlipe katika hilo. Lakini Al-Huda pia iko na jumla ya wakina mama 150 ambao wanafanya harakati za kutembelea hospitali, kujua hali ya maisha ya Uislamu, tunawasaidiaje kwa namna moja wala nyingine. Lakini Al-Huda pia tuna kitengo hicho cha hospitali ambapo kama tuna mgonjwa ambaye amekwama hospitali, inakuwa sio lazima mpaka ile matangazo mengi sana. Tunalazimika tujichange change kadri na hali, tunakuwa tunahakikisha kwamba tunaenda kuwasaidia ndugu zetu ambao ni Waislamu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi ya dakika moja kabla sijaenda sasa kumtambulisha na Sheikh wetu na ugeni kwa ujumla wake, kuona madrasa yetu kwa namna tulivyo. Kwa hiyo kwa mapungufu yoyote hapa mtakaweza kwa pengine mtayaona, itakuwa ni nguvu za sisi vijana. Tuna hamu sana ya kuupenda Uislamu. Lakini mwisho ili nimalizie, mimi nimetoka katika familia ya Kikristo. Baba yangu mimi alikuwa ni Mkatolika na mimi pia nimetoka katika familia ya Kikatolika, lakini licha ya hapo nikatamani kuutangaza Uislamu. Nilipata nafasi ya kusoma pia Qur'ani kadhaa, lakini niko katika upande wa Qur'ani na mifano katika Biblia ile ambayo wanafanya kina Mazinge na kina Shafi na kina Kinyogoli, wote ni watu wangu wa karibu katika kupeana nao na sahali. Kwa nipo katika kutangaza Uislamu kwa hoja ya kukutana na Wakristo kwa lengo la kuwasilimisha, lakini nipo katika harakati za kuwajali ndugu zetu Waislamu. Kwa licha tu ya hii Al-Huda TV, nyuma ina mataasisi. Lakini tukaona kwamba hii sehemu ambapo hapa tunapanga, lakini kesho kesho kutwa mwenye nyumba sasa akasema tokeni, itakuwaje katika hilo? Kwa tuko tunajenga internat yetu pale Gihanga, ambao lengo lao ni kubwa sana, ili hawa wenye kusilimu wasibaki barabarani, kwa sababu wanasilimu mtu ni mtu mzima, ukimleta kumsomesha hapa inakuwa tabu. Kwa hiyo tunakuwa tuko na sehemu yetu ambayo tuko tunajenga, na alhamdulillah hatua zishakuwa nzuri, na Sheikh Zubair anafahamu hilo. Ndio tuko tunapambana katika mwaka huu au kufuata, tutakapokuwa tumemaliza, ili hizi nguvu tuzipeleke sehemu ambapo ni rasmi ni kwetu katika hilo. Mimi ni hayo machache, nikukaribisheni sana na Mungu akubarikini kwa kuweza kufika hapa.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ni furaha kubwa kwetu kutembelea studio za Al-Huda TV katika eneo hili la
Kinama.
Kinama hapa Bujumbura, na tumefurahishwa na hayo ambayo tumeyasikia kutoka kwako, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi juhudi zenu ili muendelee kuutumikia Uislamu.
Amin. Amin.
Na vile vile nimefurahi kuona kwamba Al-Huda TV si TV tu peke yake yenye studio, bali inayo pia madrasa kwa ajili ya kusomesha watoto Qur'an. Jambo kubwa sana hilo. Pamoja na hayo, mnatumia nafasi yenu kwa ajili ya kuwahubiria wasiokuwa Waislamu, lakini pia nimefurahi kusikia mnajenga na mko hatua za mwisho, na Allah Subhanahu wa Ta'ala afanyie wepesi katika hilo.
Amin.
Watanzania tunasema mmejiongeza. Uwe na sehemu yako ni kitu cha kujiongeza, lakini taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msivunjike moyo, dini hii haiendi kwa ujanja wa mtu, dini inaenda kwa baraka na taufiki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaojitahidi katika dini hii wakajitahidi katika njia yetu, tutawaongoza katika njia yetu. Allah waongoze, awasimamie, awafanyie wepesi wa hali ya juu katika mambo yenu. Nitoe wito kwa Waislamu popote pale walipo, wasupport Warundi, mashallah wako kila nchi siku hizi.
Naam.
Popote pale mlipo, huko mliko, msisahau kusupport dawa katika nchi yenu kwa ujumla, lakini pia na hii taasisi pia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله وبركاته.
كيف حالك يا أستاذ؟
الحمد لله، الحمد لله.
Jambo. Ustadh nani?
Ismail Jafar.
Mashaallah. Watoto wazuri, amjambo? Mambo? Mnasoma Quran? Mnasoma sura gani? Hebu somea sura al-Fatiha nisikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Wale wa mwanzo ambao ndio kama wanapofika kwenye madrasa tunaanza na hawa bado umri wao namna utakavyokuwa na elimu yao, tunaenda katika darasa lingine, lakini inakuwa ni hatua ya mwanzo ya kumpata mwanafunzi mpya, ndio tunakuwa tunaanza naye hapa inshallah. Kwa tukatazama na wengine. Karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sheikh Nurdeen Kishki.
وعليكم السلام ورحمة الله. نعم.
كيف حالك؟
الحمد لله، وكيف أنتم؟
بخير والحمد لله.
ما شاء الله ما شاء الله. Hamjambo?
شكرا يا معلمنا، جزاك الله خيرا.
ما شاء الله وجزاكم الله خيرا.
Hawa ndio wanakuwa na nia ya pili, ambao baada ya kutoka pale umri wao ukishakuwa tayari sasa wanakuwa wamevuka kwenye lamu ya kuni, tunaanza nao hawa. Hawa tena akimaliza juzu ama anakuwa amekwenda katika hatua nyingine ya darasa. Kwa tunakuwa tuko nao alhamdulillah, na wanajitahidi kadri na hali kupambana na kupenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sheikh Nurdeen Kishki, ahlan wa sahlan fi madrasati Al-Huda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
بخير walhamdulillah.
ما شاء الله ما شاء الله تبارك.
Hawa ndio wanakuwa ndio wakubwa zao. Sasa hapa tayari atakapotoka hapa, tafsiri yake kwamba anakuwa amemaliza juzu ama, ndio anaingia katika juzu la pili na la tatu, ndio kwenye darasa ambalo tunaandaa mwanzoni la nne. Wao wanakwenda katika hatua mmojawapo, wakianza wale hawa na hawa, alhamdulillah wanajitahidi kadri na hali. Mungu azidi kutukia baraka katika haya. Lakini changamoto
السلام عليكم. كيف حالكم؟
Alhamdulillah.
ما شاء الله.
hili ndo darasa la tatu au la nne ambalo ndo wakubwa zao. Miongoni mwa hawa wako ambao wamehifadhi juzu la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa mwisho wao tayari tushamfikisha kwenye juzu la saba. Kwa ndo wanakwenda katika hatua hizo, na nia na lengo letu wamalize mashafu kwa juhudi kubwa. Kama ulivyoona sehemu za kuikalia, ndio maana tumeweka hizi makapeti ambao lengo tunataka tuweke makapeti huko kote kabisa, ili tuhakikishe kwamba Qur'ani na yenyewe tuweke ladha yake, kwa sababu haipendezi kwamba mtu anaisoma dini ya Mungu Alafu aikaa sehemu ambapo hakuna usafi na Uislamu ni usafi. Kwa ndio katika hatua hizo, na vijana wetu wako hapa na lengo kubwa wametamani kukuona, sababu miongoni mwao nilipowapa taarifa kwamba kama utafika, wakasema hawaamini. Wakasema tunatamani tumuone, na moja katika mtu ambaye ana hamu sana yuko hapa, Muhammad, ule kijana ule pale, ananiambia akikuona ana ujumbe wako. Muhammad, njoo mwambie sasa.
Muhammad njoo bwana. Unaitwa nani?
Muhammad Yusuf.
Muhammad Yusuf. Wewe ni babangu. Unajua hujui? Haya, niambie unataka kuniambia.
Angalau tusomee aya mbili za Qur'an, tuwapee zawadi za aya mbili za Qur'an.
Niwachie zawadi za aya mbili za Qur'an. Nisome wapi, sura gani? Yoyote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ard tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lam as-sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna.
Muhammad na imani.
Wewe unasemaje?
Asante kutusomea aya tatu au aya mbili, tunashukuru. Kwa heri.
Jazakallah khair. Umeniomba aya mbili, nimekusomea zaidi ya aya mbili na tatu. Uniombee dua. Sawa?
Ndio.
Utaniombea dua gani?
Ya Allah, nakuomba umuingize peponi Nurdin Kishki.
Amina.
Ya Rabbi, nakuomba utuingize sote peponi.
Ya Rabbal Alamin.
Ya Rabbi, nakuomba utupe pepo ya Firdaus.
Ya amin ya Rabbal Alamin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Arhamar Rahimin. Jazakallah khair. Asante.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.